Familia mbili kutoka kaunti ndogo ya Likuyani kunako kaunti na Kakamega zimejipata katika njia panda kufuatia mkanganyiko wa maiti katika chumba cha wafu cha Soy, huku familia moja ikiwa tayari imezika maiti tofauti na ya mpendwa wao. Katika kijiji cha Lukusi, wadi ya Sango, familia ya Celestinta Nzetse imesalia katika hali ya mshangao baada ya kuikosa maiti ya mpendwa wao walioipeleka katika makafani hayo mnamo tarehe 22 mwezi uliopita wa 11 na ambaye alitarajia kuzikwa hii leo.
Ilikuwa tarehe 22 tukapeleka kule, tukaenda on 26 tukaconfirm mwili, tukapata ni mwili wetu, tukawa tunapangilia mazishi na tukawa tumekubaliana by tarehe 3 tunatoa mwili wetu. Siku ya leo tunatarajia kuzika mwili wetu, na maajabu ni kwamba wakati tunapoenda tumelipia bill na wakasema twende tuconfirm mwili, tukapata kwamba ule mwili tunaletewa si mwili wetu.
Familia hiyo inasema licha ya kuikagua mili zote katika hifadhi hiyo haikupata maiti ya mpendwa wao, jambo ambalo liliwacha na wasiwasi.
Mama nilikuwa nimemfahamu kila kitu. Kwa mwili wa kwanza kunionyesha hivi, nikamwambia huyu si mama yangu. Wakaniambia ndio hii jina, nikamwambia hii jina umeweka tu jina lakini mwili si mama.
Mama yangu ako na alama wapi? Hapa kwa masikio. Hii sikio moja ni refu. Mama yangu ni wacha akiwa na pengo moja hapa. Huku juu hana meno. Ako na meno moja mrefu. Na ule maiti nimekuja nimeonyeshwa nikaambiwa afunguliwe mdomo, ako na meno yote. Nimeangalia maiti karibu 12. Nikikakua, ninaangalia mguu, ninaangalia mikono, masikio yote nimefunua mpaka na mdomo. Nikasema mimi sitakuwa na uoga mimi, maana mimi nataka nione mama yangu nimjue.
Angalia, hata nilikuwa ninapenya kwa midomo ya watu wengine wenye sijaona wenye wamekufa ili nitambue dada yangu, kwa sababu alikuwa anafanana na mimi hata kwa mdomo. Ala ajabu ni kwamba nilichokora mili ya watu wenye sijui, si kupata dada yangu.
Aidha, katika kijiji cha Bondeni, wadi ya Kongoni, zaidi ya kilomita 10 kutoka Lukusi, na kaburi hili ambalo maiti inayoaminika kuwa ya marehemu Anzetse ilizikwa hapo jana, ikidaiwa kuwa ni maiti ya Agnes Mukhwana Wanyama. Familia hii ikisalia mshangao baada ya kupokea habari hizo.
Sisi tumekuja tukaifanyia ibada, mazishi yake imekuwa mzuri, tukamsika kwa uzuri, tukamalizana nayo. Baadaye, baada ya hiyo saa 8, mwendo wa saa 8, simu ikapigwa ya kwamba hiyo mwili yenye mlipokea si mwili yenyu, nyinyi mmechukua mwili ya mwingine. Sasa mahali hapo tulitatanika sana, kwa sababu tukiangalia mwili sura ni mwili yetu, lakini rangi si yetu. Sasa hapo ndio tulikuwa na maswali, tukaanza kujiuliza, mwenye anaenda kwa sanduku anaangalia, sura ni yeye, lakini nini imefanya nini? Ngozi imebadilika, si yeye. Analeta sura ya mtoto, analeta sura ya mzee, mpaka tukashangaa ni nini.
Na makosa si yetu, makosa ni attendant Mortuary.
Sisi tulienda tukachukua mutu yetu, wameandika hako jina ya mutu yetu marehemu Agnes Mukhwana, kumbe wamebadilisha hiyo jina ya Agnes Mukhwana wameweka kwa mtu mwingine.
Kisa hiki kimethibitishwa na kaimu chifu wa kata ndogo ya Kongoni Moses Shiundu, ambaye amezielekeza familia hizo kushughulikia swala hilo kwa njia ya amani ili kila upande uweze kuipata maiti.
Mbili zote zimeweza kupatana na nimeweza kuwashauri, wameenda katika kituo cha polisi ili waweze kusaidika, wakaweze kila jamii ikaweza kuzika mwili wao ambao ni halali. Na ombi langu tu ni kwa jamii zote mbili ziweze kufanya kazi hii kwa amani, na pia watu wangu, mnapoenda kuchukua mwili wenu katika hifadhi ya maiti, ninafaa mnakuwa makini muweze kutambua mwili wenu halisi.